Kweli katika miaka ya nyuma, jinsi nimesema, historia ya hizi mechi kati ya hizi timu mbili ilikuwa ngumu. Ilikuwa ni mechi ngumu kila siku, ni timu iko physical, timu yenye inapenda battle, timu yenye inapenda contact, timu yenye inapenda maduel. Lakini tunaamini kama katika mzunguko wa kwanza tulipata ushindi kule kwenye uwanja wao, lakini kuna vitu vingi vimegeuka katika hiyo mechi mpaka leo. Mwalimu amegeuka, wachezaji, maingizo mapya kwenye dirisha dogo. Sasa ndio maana tunaamini kama mchezo wa kesho utakuwa mgumu, lakini tunajua pia kama utakuwa mgumu juu na eo wanatoka kupata matokeo mazuri katika mechi ya KMC yenyewe imewapa confidence. Hata pia nadhani kama kutolewa kwenye mashindano ya FA, maybe kuna kitu chenye amewafunza, na ndio maana kesho tunaingia na tahadhari kubwa sana juu tunajua kama tunaenda kucheza na timu ngumu na timu yenyewe tunaamini kama ina ubora kiasi na mwalimu ana experience ya hii ligi, lakini tunaamini tuko kwenye uwanja wetu na tutautumia vizuri. Tuna mashabiki wanapenda sana timu, wanaisupport, na tunaamini kama na mchango wao pia utatupatia na sisi nguvu kwa kusema tukuwe na performance nzuri.
Swali la pili.
Tunajua already kama watakosekana ni Dennis Kane na Abutwalib Msheri. Wako kwenye matibabu ya muda mrefu. Wengine leo mazoezi ya mwisho tutaangalia hali yao. Kuna wenye tuna adapt, kuna wenye tuko sure kama watatumika, kama Khalid Aucho naweza kukuhakikishia kama atatumika yeye, hiyo haina mjadala. Kuna wengine tungali tunaangalia leo mazoezi ya mwisho, tujue gisi wako na tuone hali yao, kama kesho wanaweza kutusaidia.
Swali la mwisho.
Tunajua already kama watakosekana ni Dennis Kane na Abutwalib Msheri. Wako kwenye matibabu ya muda mrefu. Wengine leo mazoezi ya mwisho tutaangalia hali yao. Kuna wenye tuna adapt, kuna wenye tuko sure kama watatumika, kama Khalid Aucho naweza kukuhakikishia kama atatumika yeye, hiyo haina mjadala. Kuna wengine tungali tunaangalia leo mazoezi ya mwisho, tujue gisi wako na tuone hali yao, kama kesho wanaweza kutusaidia.
Kwanza nishukuru kuwa tumesafiri vizuri kutoka Ruangwa, tumewasili jana hapa Dar es Salaam. Tuko tayari kwa ajili ya kushindana na wenzetu wa Yanga kuendeleza mapambano yetu ya ligi.
Kiufundi zaidi mchezo utakuwaje kuelekea mchezo wa kesho?
Kimsingi mechi itakuwa ngumu. Ukiangalia Yanga trend yao matokeo yamekuwa nzuri, hata sisi kwa kipindi cha karibuni tumekuwa na matokeo mazuri na tulikuwa tukicheza mpira mzuri. Kwa sisi kiufundi tumekuja kwa tunajiamini kama tutacheza vizuri, lakini tutawaheshimu Yanga sababu ni timu ambayo inaongoza ligi na wamekuwa wakicheza vizuri. Kwa tunajua jinsi ya kujizuia, jinsi ya kushambulia, tumejiandaa kwa hilo. Kwa tunajiamini kama tunaweza tukapata chochote kwa mechi ya kesho.
Swali kwa mwalimu, karibu.
Hapo nyuma katika miaka kama miwili mlionekana kuwa wagumu mbele ya Yanga, lakini hivi sasa mmepoteza mechi mbili mfululizo kwenye ligi dhidi ya Yanga, lakini pia mmetoka kutolewa kwenye michuano ya Kombe la Shirikisho. Ni kwa namna gani matokeo haya yanaweza yakawaathiri kuelekea katika mchezo wa kesho na mmejipanga vipi?
Muda mwingine historia unakuwa kwenye mchezo wa mpira huwa haikai sana, kwa sababu mechi ni dakika 90 na ni mechi moja, na mipango ya mechi zilizopita na mpango ambao labda tutakuja nao kesho ni tofauti na mechi zilizopita. Okay, inaweza kuwa tumetolewa kwenye FA juzi, inaweza kuwa, lakini ni ligi.
Tunang'ang'ania zaidi kutoka ile nafasi ambayo tupo, tujaribu kuongeza point tuende juu. Kwa hiyo nafikiri kimsingi tumejiandaa kwa ajili ya mechi ya kesho. Niseme historia muda mwingine huwa haifanyi kwenye mchezo. Kwa hiyo we are ready kwa ajili ya mechi ya kesho. Naamini tumeandaa vizuri timu yetu kwa ajili ya kushindana kesho.
Karibu.
Kwa sasa hivi tuna wachezaji wetu karibia wote ambao tulikuwa tunawahitaji. Hakuna majeraha makubwa, kwa hiyo tuna imani kesho labda kwa tuangalie jioni ya leo kama kuta mazoezi ya mwisho, labda kama kutatokea chochote tunaweza tukatoa taarifa, lakini hadi kufikia sasa wachezaji wote ambao tuko nao wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.